Enyewe kusema tu ukweli, mapenzi bila akili inaweza kuwa kitu moja ya ujinga sana kwa hii dunia. Yaani unapenda tu mtu kifedule fedule na huna akili, hauna brains. Unajua ni poa ukipenda mtu unapenda mtu na brains, hata kwa ndoa mnasaidiana. Lakini hakuna kitu mbaya. Hii ni kitu nimekuja kuconfirm, wasichana mnafanyaga. Kuna wasichana wale hata by the way si wasichana peke yake, hata wanaume. Unapenda mtu hadi unamwacha na kubebea akili. Hakuna kitu ya ufedule kwa hii dunia kama hiyo. Ati yani mtu amekubebea akili, yani hiyo ndo unapatanga mtu ako kwa relationship ingine ya ufala, anafanywa mamadharau kama ni mwanaume na bado tu ako hapo. Kuna wanaume sahi leo mademu wao watapotea hii weekend, hii Easter, na warudi Monday, na watakuwa tu na excuse na mwanaume atakubali because amebebewa akili. Noma binvu. Na get mapenzi bila akili haiwezi. Na ni poa pia kupata dem ako na akili kawe ni mwanaume, because wanasemanga behind a successful man kuna nani? Mdem. Unaona? Imagine sasa kupata dem ambebewa akili na mwanaume. Mwanaume anakufanyianga vitu za ufedule. Hiyo ndo mnasikianga hadi dem ako kwa relationship anapigwa lakini haendi. Juu mwanaume amembebea akili kifedule kishebedu, yani mwanaume amembebea akili tu 24 hours 365. Mshaona mademu wanakuanga wambebewa akili na wanaume. Mwanaume ana cheat tu huku, anafanya tu vitu za ufala ufala, dem tu ako hapo. Hizi vitu wachani niwaambie kwa nini nasemanga zinakuanga 50-50 ni because unajua pia sisi tuko watu tuko na masista, hatuwezi kataa. Sisi ni watu tunaweza pata mtoto. Mi hata sahii naweza pata mtoto, nipate mtoto mdemu. So unaweza sikiaje mtoi wako ameolewa na mtu anampiga, anamtesa, anambebea akili, anamfanyia madharau? Of course utasikia vibaya. So lazima hata niongeleange hizo vitu. Kuna wanaume tu wakishebedu wanakuanga tu wanaume bloody fua. Lakini pia point ni make sure sister yako ako na akili. Unaona, sister yako asiende huko kubebewa akili. Make sure sister yako ako na akili. Hiyo ni number one. Number two, kama ni mtoto wako, kama we ni mzazi saa hii, because unajua mimi naongelea hii age yetu saa hii. Ukipata mtoi, raise mtoi vipoa, atakuwa na akili. Kama ni mdem, atajua kuna tofauti ya kuheshimu mwanaume na mwanaume kukubebea akili. Hizo ni vitu mbili different. Na get? Because kuna watu walifail, sahii watoi wao wako 30 ama 25 ama 22 na wamebebewa tu akili kwa ma relationship huku nje. Unashangaa hii ni shenanigans gani? Eh? Watoto wao wamebebewa tu akili. Kifedule fedule. Mtu anafanyia mtoto wako vitu zingine za shenanigans. Eh? Unaona tu mtoi, kama ni mtoto wako ama mtoi wenyu, unaona tu ameanza kuchange tu, unashangaa ni nini, kumbe ni mwanaume tu fala fulani amembebea akili. Haya, pia same, pia unaweza pata tu mwanaume anaanza kuchange, kumbe ni dem amembebea akili. Lakini leo tunaongelea madem wale wambebewa akili. Pata dem, wewe mjaisikia hadi mademu wanaacha job? Si mshaisikia hizo story ati dem ameacha job juu ya mwanaume ati akuja akae home? Yaani kuna vitu zingine, hesabu zingine, kuna wanaume wengine hupiga hesabu za kifedule, tukiongea tu kweli. Eh? Kuna wanaume wengine hupiga hesabu za kifedule. Kuna wanaume tu si wapoa. Tukiwa tu tukisema tu kweli, kuna wanaume tu yani ni mafedule fedule, mashebedu. Eh. So mi naangalia hivi nasema, Mungu anisaidie. Siku ile ndapata mtoto nimfundishe kuna tofauti ya kuheshimu mwanaume na kuna na mwanaume kukubebea akili. Because mwanaume akijua we ni mtu danda, atakutumia kishebedu. Atakutumia kishebedu. Kwanza nimeona hii kitu yangu ya nini mamoshi. Hii kitu inakuanga inani-inspire. Kitu inani-inspire. Kimashallah. Kitu yangu inakuanga inani-inspire. Kwanza nikiweka hapo light ya blue, nasikianga mzuri. Eh? Nasikianga mzuri. Ngojeni kidogo. Unasikia kwanza, wacha nitoke topic kidogo. Unajua hizi vitu Ndo zinafundishwanga watoi huko China. Mkienda China unapata ati watoi wanajenga vitu kama hizi za kiPDG. Sahii China hadi unasikia wanafundisha watoi ni mtoi kujua AI. Vitu za kiPDG huku bado tunasumbuana na watoto. Ati mwalimu anaambia watoto beba kuku ukikuja shule. Mambo gani ya kifedule fedule? Wakati China watoto hii ati unaenda China vitu kama hizi watu wengi wanatengeneza, si watu wakubwa pale shule, gava inauza. Natoa tu moshi zangu safi hapo, my inspiration hapo, ukinikiona hiyo moshi nasikia mzuri, na kaharufu moja kasafi kakiPDG nasikia mashallah, alhamdulillah. China pale. But turudi kwa topic. So mi hata nimestuka by the way, leo nimestuka yani. So huyu fake Rotimi huyu jamaa wa Kishebetu ameandika hapa kwa Instagram yake ati one day Vanessa will be the first Kenyan female music artist to sell out the 02 Arena. Mimi sasa hebu ngoja, yani huyu jamaa yani mi nashangaa, unajua ukikutana na huyu jamaa na Cartoon Comedian, ukiwauliza nini inafanyanga relationship yenyu inawapatianga motivation muendelee kwa hii relationship yenyu, watasema ni stori za jaba. Stori za jaba tu ndo inapatia hao watu wawili motivation ya kuendelea kwa hii relationship yao. Hakuna kitu ingine inawamotivatigi. Stori za jaba, yani wakikaa tu hivi. Lakini si mnajua pia Cartoon Comedian ni mtu kakanjingjong na ka I don't wanna wait in vain for your love. Eh? Hizo ni mambo ya Cartoon Comedian. Anapenda sana kajaba na kabangi hapo, ameditate polite. So huyu jamaa sijui kwa nini Cartoon Comedian amebebewa akili hivyo. Eh? Sijui kwa nini Cartoon Comedian amebebewa akili na huyu jamaa. Because Mungu hadi anasemaga tumia kwanza ile kitu uko nayo hapo. Imagine Cartoon Comedian alikuanga na content ile inalipa, alikuwa anapata ma show, ma endorsement, ma deal, hadi akabai gari, akama kwa nyumba ingine hapo poa sana hapo hizo apartments. Mi nikitoka huko ndo nadhani Cartoon alikuwa anaingia hapo yacht hapo Thindigua. Yaani hiyo pesa yote nilikuwa naona Cartoon akiingia, hiyo pesa yote Cartoon Comedian amemake na brand yake, Cartoon Comedian ameimake na content. Alafu kama mwanaume tu kanajitokeza mahali huko kaoga, kanakuja kanaambia Cartoon Comedian wacha kuact. Yani unajua tukisema kubebewa akili, hii ndo kubebewa akili, because hii kitu hakuna venye inanimekia sense. Juu tukiongea tu kweli, Cartoon Comedian hata kujaza club labda ajaze bar ya keg. Udema hana talent ile ati tuseme inaweza enda mbali. Sijui kwa nini watu yani wanakula jaba na wanaamini stori za jaba yani too much. Tukiongea tu kweli, Cartoon Comedian hana talent hata inaweza jaza bar ya keg ye peke yake. Unajua huyu mtu huyu fake Rotimi anafaa kuwa mtu tu reasonable. Cartoon Comedian hata hapa ashaifanya show gani hati? Yani hata nikianza kusema vitu, unajua nikianza kuongea juu ya Cartoon Comedian na muziki nitakuwa mtu mshebedu. Pali nitaanza kuweka juu ya Cartoon Comedian na muziki nitakuwa mshebedu. Sawa? Ni ati sasa oh, ati nimekaa hivi nasema oh, Cartoon Comedian na muziki yake inaweza fika hapa, nitakuwa tu mtu mshebedu. Because Cartoon Comedian hana future yoyote kwa muziki. Hiyo ni point sisi wote tunajua. So kuweka Cartoon Comedian na muziki, Cartoon Comedian sijui anaimba aje. Hiyo ngoma zake zimekuwa autotune mingi. Anaimba ile kizungu moja moja mbili mbili, yani hana talent ya kuimba. Hana kabisa, yani ile unaweza sema ati huyu dem ataenda far. Yani mimi nashangaa.
Instead huyu mzee, huyu fake Rotimi angeambia Cartoon Comedian, cheki my love, endelea kufanya content but fanya content za adabu, kuona vaa kiheshima. Kama huyu jamaa ako jealous sijui aje hadi alitoa ati adanganye Cartoon Comedian. Yaani sasa asi wakitokanga studio wanakaanga hivi wanasikia Cartoon Comedian akiimba, sasa zimewashika. Yeah, you are going far, you are going places. Eh? Anaambia Cartoon Comedian, "Nee, I telling you now, I gonna find," nasikianga huo fake Rotimi ni Mnaija. I know Arasta. I go, alafu unajua anakuanga na mwili ingine ako ka fake Rotimi anakaa kuongea na alto. I'm going to bring Arasta and my love, you are going to sing with Arasta and you are going to do music with Arasta because I can see you are a very talented woman. Shanga bro, if you're from Nigeria, unajua one thing na ni ukweli, real talent. Unajua mi na expect mtu yote ametoka Nigeria na amefanikiwa kimaisha maisha, anajua vitu mbili, kama ajui real talent, anajua mziki mzuri. Cartoon Comedian is talentless. Na kitu mi najua hii, hata hakuna kitu mtu ataniambia. Cartoon Comedian atakuja kulia wimbo wa kusaga meno. Ushasikia wimbo kilio cha kusaga meno? Atakuwa analia kilio cha kusaga meno because huyu jamaa ataacha unajua kama watu nilikuwa naona siku ingine wakisema Cartoon Comedian ako na maissues mingi, amepitia vitu mingi. Wacheni sasa hizo amepitia. Eh? Saa hii ndo sasa atalia vizuri because hapa paliaka kasichana kamejiingiza na aka kamwanaume kakifedule kanamdanganya anaweza imba, yeye hatawezi. Imagine, si ati Cartoon Comedian hakuwa na mboka. Eh? Imagine, you guys just sit and imagine, si ati Cartoon Comedian alikuwa kama shetani ile wakati shetani alikutana na Mungu akaambia Mungu, I was just wandering around the earth. Cartoon Comedian ni mtu alikuwa already na kazi. Unaniget? Cartoon Comedian alikuwa already na shughuli anapiga zile zinampatia do. Yani na zikamfikisha hapo pali yuko hadi ndo uchali akutane na Cartoon. Cartoon alikuwa brand. Hey, mapenzi bila akili ni useless. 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 Shai. Najua ningekuwa na zile vitu kas kas lalalala, Joey, Joey, Joey. Yani hiyo inataka kasi mingi because I can't understand. This lady alikuwa na talent. Of course, si skit zote za Cartoon Comedian zilikuwa zinaweza, zingine zilikuwanga za ushebedu, but at least alikuwanga na pali anatoa kwa 10 bob na inamwakia. A very good actor, tunajua kuact, tunajua anajua kuact. Yani kuna vitu tu Cartoon Comedian alikuwa anafanya na zina move, zina work very good for her. Na mwanaume anakuja anakuambia, unajua hii ni kama huyu chali amerudisha Cartoon Comedian square one, because Cartoon Comedian sahii ndo ameanza mziki, which hakuna mimi hakuna msanii hata ukisikia hizo ngoma za Cartoon Comedian nao watu wamefanya nao collab ni watu tu wajulikani, watu wa kishebedu shebedu wale, huyu ni Cartoon Comedian nini, wacha tuimbe na yeye inaweza trend. Unajua hiyo ndo kitu mtu anafikiria, hao watu wanaimba na Cartoon Comedian because hakuna msanii ako na akili anaweza fanya collab na Cartoon Comedian. Hana talent. Kama Cartoon Comedian ako na ngoma mmoja poa, ni ile ya kuangukia. Hana talent tu dem, hana talent, si mtu ati wow. Nyinyi mnajua kuna mademo ngapi wako na talent hapa Kenya? Na mimi nasema sasa ni time poa wasanii kutokea because kuna void kwa industry. Ati hadi huyu mzee ameenda sijui wapi huko kwa ChatGPT, sijui ame Google sijui. Yaani jaba na kabangi ni vitu mbaya sana. Huyu mzee ameenda hadi kwa ChatGPT, huyu fake Rotimi amegoogle ati, hebu nisome hii, ati as of April 2025, no Kenyan female artist has sold out the main 20,000 capacity O2 Arena in London, while several Kenyan female musicians such as Wahu, Akothee. Akothee sasa hata ni msanii. Wacha bana mambo yako. Hii ChatGPT iko na uongo. Muthoni Drama Queen, huyo ni msanii. Evelyn Wanjiru msanii, have made significant contributions to the music scene. There is no public record of any of them headlining or selling out the O2 Arena. Watu wa Kenya tuko serious, tunafaa kusue ChatGPT kuandika Akothee ni msanii. Akothee ni noise maker, ana talent, noise maker. Mi nawaambianga Akothee ni yani noise maker because hata Akothee si ule mtu tunaweza sema ako kwa position ya kumentor young girls. Sio, mnajua vitu yeye huongea, anaga adabu, anaga break ya mdomo. Huwezi tu sema vitu kama hizo, unajua ndo nashindanga nikisema nashukuru Mungu. Kuna siku Akothee sijui angefaa aende shule gani, huyo head teacher akakataa. Najua hiyo ni kitu, hiyo ni blessing tulipata because Akothee ni mtu tu wa kishebedu, we all know that. Vile anajibeba, vile huwa anaongea, hana heshima kwa hii maisha. So ChatGPT, kama Wakenya tunafaa kusue ChatGPT kuweka Akothee kama musician. Wahu ako sawa, Evelyn Wanjiru ako sawa, Muthoni Drama Queen ako sawa, Akothee is not a musician. ChatGPT, wacha ni kucorrect hapo hapo, umeenda hivi kidogo, wacha ni kucorrect. But point yangu yani ile nakaa hivi najiuliza, kwani unajua mi nipatiwe, nimesema nipatiwe because najua Cartoon anatumia jaba na anakunywa, anavuta kishashi. Nipatiwe hiyo kitu ingine wanatumia nijue ni nini, because unajua hizi ni zile faith kwa Bible unaambiwanga faith ya kumove mountain, lakini hizo zinakuwaga wakikwambia faith ya kumove mountains, yani unajua kuna venye unaweza kaa hivi kama uko sober una feel mimi nda make it, ama una feel kitu ita happen, like kuna hiyo faith, kitu ina ndani yako ya ukweli. Lakini hii hawa ni miadarati. Unanipata? Hii ya cartoon na mtu wake si kitu ya kawaida, hii ni miadarati. Hakuna imani kama hiyo, hiyo ni imani ya ufedule. Udem ana talent. Na hiyo ndo kitu pia mi husema watu wajisurround na watu wanaowaambia ukweli, because if Cartoon angekuwa na best hata mmoja anamwambia ukweli, angemwambia number one, achana na huu fake Rotimi. Number two, kama unapenda fake Rotimi usiache content, hii ni mboka yako, sawa? Mwambie labda utachange, kama alikuwa anaona content yako iko sexual sana, kuna part zingine, kuna content zingine za cartoon ziko sexual sana, kama hiyo ndo shida yake, change. But unaona hiyo ingefanyika if Cartoon angekuwa na mabeste legit, mabeste wanamwambia ukweli, lakini hana. Imagine hao watu wameenda hadi studio. Unajua mimi kuna vitu zingine naona nastuka. Hao watu wameenda hadi studio wakakaa wakarekod. Kai, unajua kuna ile process ya mixing and mastering. Mimi nashangaa huyo producer akitoka tu hivi kai, si masikio. Unajua mimi kumix naonaga mimi kwangu wakati uko peke yako usiku inabambanga saa 9, which kama unaishi pali ukiasha mziki ya maneiba wa complain. Mi kwangu saa 9 nikimix unaeka sound inapigaga vizuri, ama kuna ma headphones za kumix za Yamaha kali sana, zibai kitu kama 35K, nikizivaa like inatoa kila kitu, unasikia tu vizuri mziki. But mixing ndo muambia ni mziki, achana na mastering. Mixing ndo mziki because utasikia hii ngoma mara kaa 50 upunguze tu kitu moja, utasikia hii ngoma moja mara kaa 50 upunguze kitu jamo. So mi nashangaa huyu mtu alikuwa anatengenezeanga cartoon ngoma ana mix. Huyu ni mtu anafaa kupatiwa hata zawadi, atumwe hata Ukraine apiganie huko Ukraine, because imagine kusikia hiyo ngoma ya ufala hivyo. Vanessa, cartoon comedian, hana melody. Melody zake ni zile simple, si za kwenda mahali, ni melody za utoto. Songwriting yake ni ya utoto, sauti yake ni ya utoto. Hana, wacha sasa nisiseme ati yo vitu mingi, hizo ni vitu hana. Hana melody ya musician, not unless mseme cartoon comedian achukuliwe apelekwe music school, na bado itakuwa ngumu sana. Sauti, melodies hana, songwriting hana. Unajua, yani vitu zake ni za ushebedu shebedu. He is not a musician, hana talent.
Melodi zake nazisikiaga na unajua Cartoon anaimba na zile melodi za 1965. Unajua hizi melodi zake ni zile za kitambo. Lakini mimi nakaa hivi nashangaa, kwani hao watu wanatumia nini bana? Ile wanaamini hadi Cartoon anaweza imba. Unajua hii ni serious. Mnaona hii kitu kama ni joke na ni serious. Ni kitu moja hata. Imagine hao watu ndo ile imani hao watu wako nayo. Inaweza fufua Nelson Mandela. Ili juu hata inaweza tufufulia nani anaitwa nani, ma freedom fighters wa Mau Mau. Because lakini sasa unajua shida ni hao watu hawana imani. Ni ile kitu wanatumia. Ile kitu wanatumia. Juu sasa hizi vitu gani mimi unajua mimi nimesoma hii kitu nikasema, what? Huyu mtu huyu mzee anasema nini? Unajua ni vitu za ufedule. Omera, Fake Rotimi, what are you saying? Ungeacha tu Cartoon Comedian aendelee tu kufanya content zake. Wewe umeharibiaka kasichana maisha yake na utamwacha tu hangi. Tunajua. Najua because relationship yenu iko based on mihadarati, vitu mnatumia. Tunajua hii kitu vile huenda. Msijifanye hamjui. Yaani huyu msee amekuja. Huyu msee atamess dem. Mkitaka kujua ule mdem atamesiwa ni huyu jamaa, ni huyu dem Cartoon. Atamesiwa kipede, yani atafanyiwa character development ingine safi, ingine polite, ile ni just ile safi, ile tu ina slide ile yani hiyo ndo character development Cartoon atapatiwa because ameacha content. Kutegemea mwanaume, hiyo mnasikiaga wapi ati mtu mdema anaacha kazi ategemee mwanaume? Hao ni watu wameoana for 30 years ndo hufanya hivyo. 30 years, 20 years, mtu amekaa na huyu msee sana, like unajua ndo mwanaume hiyo mapenzi iko deep. Yani unajua kuna wanaume wengine hawezi kaa na dem but anaweza patia huyu dem kila kitu. Hiyo mapenzi lazima ni deep, ni imepita mapenzi ya kuswagana ya ikusi. Unajua ndo unapata watu wamekaa hivyo, unapata huyu msee hata ishingi na hii familia, lakini ana providing kila kitu. Sasa hata complainigi watu, huyu mama anapatiwanga allowance, nyumba, kila kitu, wamekaa sana. Lakini hizi za watu wanapendananga hapa, baby mama, mnasikiaga hata mwanaume hutuma tu pesa ya shopping ya mtoto, hata kuket, yani inakuanga tough. But Cartoon Comedian ni nani? Unajua? Cartoon Comedian ni nani? Hiyo atambui, hiyo ni yako. Hiyo ni yako my friend. Hiyo yeye atambui. Hiyo ni yako wewe. Hiyo yeye atambui. Mambo ingine ya kifedule sana.